Unamchelewesha hadi waje polisi. Hadi waje polisi.
Sasa unasikia? Kuna wenzake. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kijana ambaye hajafahamika haraka jina lake anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 mpaka 30, mkazi wa Igoma halmashauri ya mji wa Njombe, amenusurika kifo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali katika mtaa wa Mpechi eneo la Lutilage mara baada ya kukamatwa akiwa ameiba vitu mbalimbali ikiwemo TV, godoro, blanketi na mtungi mdogo wa gesi.
Subiri aseme sasa. Subiri aseme. Subiri aseme.
Luo Lameck Mgeni ni mzee aliyekuwa amempangisha awali katika nyumba yake kabla ya kumfukuza kutokana na tabia ya wizi. Anasema anashangaa kuona kijana huyo ameondoka kwake, lakini amerudi na kuiba kwenye moja ya nyumba ya familia yake.
Ni mwizi. Mimi nikasema bwana we, mimi sitakubali, maana alikamatwa na watu wakaja pale wakasema wametuibia nguo nini. Kwa hiyo mimi nikasema bwana we, maliza mwezi huu uende sehemu nyingine, mimi siwezi kukaa na mtu. Nikampa na hela ya kwenda kuanzia maisha, nikampa na hela aende kaanzie sehemu nyingine akakodi, kwa sababu ilikuwa ghafla. Basi alipoenda, basi nikasema nikikuona hapa nyumbani, nitajua we mwizi umekuja kuiba. Tafadhali mimi hapa kwangu usiguse kabisa. Sasa ni kweli alikuwa haji, ila jana mimi naumwa, nafanya mazoezi ya kutembea, nikakutana naye na baskeli maeneo huko kwa airport karibu na kwangu, lakini tembea na sasa nikasema yeye na vipi, safari ya wapi? Akasema nafika hapa chini, na rafiki yangu ananisubiri. Sema sawa, mimi nafanya mazoezi kama mnavyoniona. Ikaja gari kunichukua, nikasema hapana, mimi msinichukue, nafanya mazoezi viungo. Sasa jana leo sasa nikasikia kule nyumbani wamebomoa, wameiba hapa nani mjomba yuko kule anaachilia samaki. Sasa nikasema bwana we, wameiba nini? Akaingia kwa binamu zake, huyu binti yupo hapa. Kuingia mle ndani akaona tandiko halipo. Sasa vitu vingine hakugundua na vitu vingine amechana chana ameweka nje. Nikasema nikaieleza kijiji, ndio wanafanya utafiti. Sasa walivyofanya utafiti wakasema wenye gari walioteremka kule na haisi wamekuta mtu amefunga tandiko. Sijui kama inawezekana, labda mfuatie. Mimi nikatuma bodaboda, akaenda, nasikia amemkuta kule Nundu. Basi yeye akapita, hakumsambia, akaanza kufuata pole pole nyuma. Baadaye akasimama kidogo ili aendelee kwenda na tandiko, akaanza kufuata mpaka amefika hapa Chauginge, akawaambia wenzake. Kweli ndio vitu alipowaambia wakamkamata. Yule niliyemtuma aliyekuwa anafuatilia akanipigia, akasema leo tumemkuta mtu yupo hapa Chauginge, na mimi nikaita bodaboda ikaja kunichukua. Kuja kuangalia, na mimi nikatuma binti aje. Kuja kuangalia, kweli ni tandiko la nyumbani na vifaa alivyochukua hivi hapo, vindoo na sahani. Binti akasema ndivyo ndivyo na vya kwako, na tandiko ni la binti. Sasa hapa wamefika kunisaidia, waliponiona wakanisaidia, wakasema, wakamkamata yule kijana, wakasema onyesha na vitu vingine vilivyochukuliwa nyuma utakuwa ni wewe. Ndio wameenda kufuatia. Mimi niwaeleza, nimesema ni tengi la gesi haya madogo ya njano, nikawaambia na blanketi mpya. Sasa na fedha alikuwa amechukua na fedha.
Sasa kama ni sheria mwende mahakamani toa ushahidi. Sasa kama hivi sasa hivi hapa mmemkamata, kama hapa sasa hivi mmemkamata hivi na vitu vyake hivi hapa, sawa? Mnaenda kutolea ushahidi mahakamani, lazima atafungwa. Sasa huyu nyinyi hamfiki, mahakama itafanyaje? Kwa nini simwachie? Wewe kama sasa mmemkamata na vitu vyake, kesho na kesho kutwa mnakuja mnatoa ushahidi mahakamani, mkiitwa kutoa ushahidi mahakamani, huyu lazima atafungwa tu. Sasa kama mahakamani ya mji, nyinyi sijui nini mnakaa nyumbani, mnaletea samaki hamfiki. Sasa mahakama itafanyaje? Itamfunga hivi bila utaratibu? Mahakama anamwachia anarudi. Kwa hiyo akirudi mnasema sisi tunawaachia. Sawa? Tena basi sio vitu vyake basi nani yetu pale.
Hata hivyo, kabla ya kijana huyo hajafikiwa na hali mbaya kutokana na kipigo, polisi imefika na kufanikiwa kumwondoa katika eneo hilo. Jina langu ni Amiru Kilagalila.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.